Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na mkewe Brigitte Macron wamelazimika kuwasilisha ushahidi wa picha za kisayansi mbele ya mahakama ya Marekani kuthibitisha kwamba Bi Brigitte Macron ni mwanamke. Hatua hii ya kusikitisha inakuja baada ya mfuasi maarufu wa mrengo wa kulia nchini Marekani, Candace Owens, kuendeleza imani yake kwamba Bi Brigitte alizaliwa mwanaume na akageuza jinsia yake kuwa mwanamke, shutuma ambazo zimechukuliwa kama fedheha kubwa kwa familia ya Macron na doa kwa taifa la Ufaransa. Wakili wa familia ya Macron Tommy Clare akizungumza kupitia podcast ya BBC Fame Under Fire alisema Bi Brigitte amechukulia shutuma hizi kuwa za kuhuzunisha sana na zimemletea usumbufu mkubwa rais wa Ufaransa binafsi na kisiasa. Ni jambo lisilo la kibinadamu. Kwa upande wao, mawakili wa Candace Owens wamejibu kwa ukali wakidai madai ya familia ya Macron hayana ukweli na kesi haina msingi wowote. Tukio hili limetikisa dunia nzima na kuzua mjadala mpana kuhusu mipaka ya uhuru wa kujieleza, heshima kwa viongozi wa kitaifa na athari za propaganda mtandaoni. Kwa Wafaransa wengi, hili si tu shambulio binafsi, bali pia ni fedheha ya kitaifa inayochafua heshima ya Elysee Palace na kuumiza taswira ya Ufaransa kimataifa. Hali hii inabaki kuwa doa la huzuni na mtihani mzito kwa Rais Macron, mkewe na taifa lote la Ufaransa. Mtazamo wako ni upi hapo chini? Sema comment kulingana na hiki ambacho wamekiwakilisha mahakamani huko nchini Marekani.